Mtazamaji, awamu ya pili ya The Blessed One in the second hour ya The Praise Mix, kipindi ambacho kinakujia every Sunday from 7 to 10 a.m. We are thrilled, we are happy to have you kwa sababu leo ni Father's Day na ndio maana niko na young fathers ama future fathers, mababa wa mataifa. Okay, sasa tulikuwa mmemada chuo nyinyi wote na mkapatana. By the way, mlipatanaje the first encounter? Manu sema.
I think mimi nilikuwa na nini, kwa na dance kwa hiyo crew Beat Breakers. So kuna ule msee alikuwa anaitwa Beat Breakers.
Kurugan? Aha.
So kuna leader wetu sasa alikuwa ana introduce, alikuwa anaunda ile the young, our youngest, sasa wale crew ndogo. So I think vile alienda kampick, so tukamit naye hapo kwa dance. And from there I think tukaclick tu mara moja. Yeah.
Okay. Life imekuaje?
Life after school haijakuwa
As in mkipatana.
kipatana haijakuwa mbaya because ni msee alikuwa ananiinspire sana, msee anajisukuma pia, unaona. So, ndio sasa tuamue tukae pamoja at least tuanze kufanya hizi tunafanya sasa ya branding. Unajua lazima kulikuwa na ile nini tuna, because una msee akwambia, "Napenda kitu unafanya," naona pia kuna the same passion pia kuna kitu wewe unafanya, at least unaona inakuwa rahisi kwa pamoja. So unajua kwa nini mvutano between us, yeah.
So life after chuo imekuaje msee? Ukiambiwa andike book itajaa.
Actually itajaa, kuna vitu mingi sana hata sijui nikianza kusema saa hizi kama tutamaliza.
Aha. Okay, anza tu.
Okay, wacha niteka tu kwa brief, kwa bracket moja zote.
Aha. Okay.
So life kawaida ikwangi straight, kuna chini na kuna juu. Like nimesema before.
Yeah.
So life imekuwa tricky kidogo upande wa hustle. Hustle ndio imesumbua mbaya. Unajua kwanza bana, at least hii mwili by the way imekuwa kubwa tu juzi tu.
Naelewa. Naelewa.
Nimekuanga katoto kengine kadogo sasa.
Okay, unajaribu kuniambia nini anyway?
Okay, kitu najaribu kuambia, nikimaliza chuo nilikuwa na kale kamwili ka mtoi yani, yeah, kaslim kadogo kidogo mshort kiasi.
Aha.
So nikifanyia msee job, msee alikuwa anaona, "Hey, huyu mtoto anafaa ni hii pesa yote na pia huyu mtoi." Alafu tena hii pesa yote atafanyia nini?
Huyu mtoi mbao imemtosha. Na hana majukumu.
So unapata unafanya mnaelewana na msee job ndio. Anajua job yako iko sawa. So utamchapia job classic, atafurahia. Lakini ikifika time ya kukupea pesa, shida, shida, ufanyie nini hii pesa yote?
Anakujaji na mwili. We mtoi, endo nwe lollipop.
Wewe mtoe hii pesa unafanyia nini? Siti ya kijiti.
Aha.
Sasa ilikuwa hivyo, nikawa kwa wasee kadhaa wakanaonanga mtoto. By then nilikuwa napenda kuchora, so hiyo kitu ya kuchora pia ikakuja ikatoka, kwa sababu unapata nilikuwa faster pia. So unapata ukichorea msee, ufanyie msee graffiti hapo, msee amepiga hii kitu inaweza chukua a whole day, uende hapo upige kwa 2 hours, aone 5,000 yangu inaenda kwa 2 hours.
Kumbe
Hii ni shida. Haezi huyu mtoto anachukua aje hii pesa?
acha ni mjenge punch. Aha.
Punch atakwambia ukuje.
Aha.
Atakuja atakuzungusha atakuzungusha mpaka sasa juu ya kuwa mtu hii inabidi tu umekasirika, umeachanisha hapo kila kitu. But sasa kipi hivyo ilikuwa tu hivyo from one person, baadaye nimewakia wasee wawili ndio mpaka penye niko saa hii.
Okay.
So hawa si at least kumekuwa na kusumbuana, but ni kitu nimelearn, kuna vitu nimelearn at least, so zinaweza ndio zinanifanya at least saa hii naweza jua kuenda, nikiona hapa kunaenda vibaya najua at least huku nyuma kuna kitu ishai happen kaa hiyo, nika hapa hivi najua vile nitaitackle.
Okay.
Yeah.
Na wakati una hustle bado una stay na maparo ama una stay alone?
Okay, na niko karibu na maparo, but sasa niko kwangu, at least rent najilipia, but ni karibu tu na home.
Okay. Okay.
Yeah.
Ah, huyu najua alianza kwa mhadiko kitambo. Manake kukosa wazae nini vitu kama hizo. But life imekuwaje after school those 10 years?
After shule.
Umesema ulikuwa kwa giza, ilikuwa giza gani?
Giza kutomjua Mungu, unajua mostly kama hujui Mungu uko kwa giza.
Aha.
And then nakumbuka
Nini ulikuwa unafanya kwa hiyo giza?
like unajua, I think sikuwa najua Mungu, yani like uhusiano wangu na Mungu ulikuwa very poor. Acha niseme hivyo.
Na ndo nauliza, wakati uhusiano wako na Mungu ko very poor, what are those things you used to do?
I think sikuwahi fanya kitu mbaya. I remember But nilikuwa maybe I was being fought spiritually na watu siwajui. Yani ushaona na muda vita bado hujui nani ndio adui. So Mungu akafanya nikaelewa who are they and what they are doing.
Alafu Manu, unajua kitu chenye nataka kuelewa sana, unacheki mse mwenye amekuwa bila maparo, wanasema atakuwa atapoteza mwelekeo. Unacheki utapoteza mwelekeo, uingie ma drugs, matei, madem, sijui we ilikuwaje?
In fact, unaona kwetu after form 4 my mama alikuwa anauza pombe. My late mom.
Wow, hiyo ndio kuona hutaki kutuambia sasa.
Unaona? My late mama alikuwa anauza pombe, my other mom, my other hata pia alikuwa na mlevi. Unaona, wote like they walikuwa tu wanakunywa pombe. But niliacha kukunywa mimi nilikuwa form 3 which mama alikuwa anapika busaa. But kuna vile wana behave, wakikunywa pombe wanakuwa tu very mad. Yani society eti, yani vile wanafanya tu ni very awkward. So kwa time nilikunywa busaa, nilikuwa naishi kwa mianga tu kwa simba yangu, nilikunywa. Imagine tulipika tu busaa mzuri.
Kwa Kalion.
Imagine nikalala kwa mlango. Kwa mlango. Na hiyo tulikuwa tunataka kefu ya busaa iko kando yangu. Imagine. Nikakunywa kufika asubuhi nilipata niko nje kwa mlango. Na ni asubuhi nafika nilikuwa nalala. Kufikia hapo nikasema kama pombe imefanya glad hivi, mimi bado mtoto mdogo. Nikaendelea kukunywa zaidi na zaidi.
Nitalala zaidi.
Nitalala zaidi. So nikaamua kutoka kila kitu. Then hii mambo na madem nilikuwa na anti very strict. So sikuwa na allow ya kufanya kumess ati vibaya vibaya because hata people like my friends wasemanga msee haikosi hapo na ukimwi because I used to hang around ladies kila wakati. Ni maybe niko na huyu dem leo tuko yani just hanging around because mimi niko very katiny but nasumbua sana. Niko very msumbufu sana. So hiyo kukaa nao tuna meet nini tunaongea sasa sema msee hayuko poa, but me I thank God prayers zilikuwa zinani move to the right direction.
Prayers za nani sasa na wakati huo hujui God? Nani alikuwa anakuprayia?
Mimi sijui, I think sijui ni mababu zangu kama madhe pia because mama alikuwa pia anapenda Mungu despite hiyo backslide.
Licha kupika pombe.
Alipiga chang'aa aka backslide. But me I thank God mimi kama tu si hao kwa watu kwa wakali. I think ingekuwa kitu kingine. And then I think pia Mungu aliniletea the right person pia. Boss boy pia. Now that yeye amekaa kwa familia ya kimungu, father ni pasi. So he used to tell me, bana bro, usiende kanisa. Can you see God? So I think kwangu sana that is spiritually alikuwa na big influence up to now.
So alikuwa na big influence kwako.
You see?
Wow. Unajua Manu, umeniambia story yako na madem, nikakumbuka nikiwa kampo. Mi sikuwahi date. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Nilikuwa broke.
Lakini by the way, umeniambia kitu.
Utadate dem na huwezi kula.
Okay, mimi most of my mimi uhusiano zangu mingi ilikuwa mimi ndo napatiwa pesa.
Aha, okay.
Ndio kuna napata na date dem mwenye ako juu yangu. Like kiumri.
Aha.
Hiyo mimi pia mimi sana bado nipeleke out sana mpeleka na mwenye kila kitu. Kila kitu. So inabidi ikipelekwa out ana kila kitu because I used to be.
Utampeleka na nini out?
Unajua sasa unajua hiyo ile social life imekuwa sana to dance, nikajaribu kuimba kidogo because after school nilienda nikajaribu TPF wakaniambia mimi ni underage nikatoka.
Aha. Okay.
Nikaenda after that nikaenda sarakasi ku dance for some years kidogo, some months kidogo, but sasa challenge ya Nairobi. Nairobi ni shamba la mawe. Nikarudi tu Bungoma. Kurudi Bungoma nikaba aite supu.
Unachemsha mawe itoe supu.
So life ilikuwa mbaya huko Nairobi, nikarudi huko nikapata na wasee.
Okay.
Though mimi nilikuwa naimba hiyo time, nitoka shule nilikuwa msanii.
Au ulikuwa pia mwimbi?
So nilikuwa muhimu. So nilikuwa na ile unaona ile fan base, kila mtu anataka kukaa karibu na wewe.
Aha.
Hata mtu anakuambia wakati na napiga show ni Yanga. Mostly watu hupenda jina Yanga. Ni Yanga hivyo.
Aha, okay. Okay, safi. Bossy Boy.
Yes.
We ni mtoto wa pasi. Kuna mahali ulisema strictness yao ilifanya uka backslide, ilikuwaje? Na nasikiaga by the way watoto wa pasi ni wabaya.
Hawakwangi,
Wanasumbuaga sana.
si ati watoto wa pasi ni wabaya. Actually kuna kwanga tuna wale wenye rudeness tu iko tu ndani yao. Mtoi tu usipompeleka vizuri, itafika tu time atakuwa mbaya. So mi nilikuwanga ule msee, si unajua ukikuwa mtoi pasi atataka uwe pia ukuwe tu kama yeye. Mostly mara ya kwanza kwanza anatakanga ukuwe kama yeye. So anakuanga strict. Ah, leo tunaenda kanisa.
Leo tunaenda, hakuna kukaa hapa. Sasa nyinyi ndio uvae nguo yako pole pole bana, ujivute ndio utoke tena pole pole.
Aha. At least aende akuache.
Ya, enda kuache wewe ufike huko hivyo ukaekae tena kidogo hivyo, ukishatoa sadaka
Umejitoa.
Unajitoa.
ibada yako inaishanga ukishatoa pia sadaka hapo.
Na hiyo sadaka inarudi kwenu.
Toka hapo. Toka hapo.
Okay, nimetoka.
So hiyo ni ya mzae kwa strict hivyo, unapata like wase wengine wameenda, unapata kama watoto wenzako wameenda, si tumeenda kujibamba place fulani. Wewe ukitaka kwenda kujibamba, mzee anakuambia, ah, hizo vitu hapana, hizo vitu hata si vitu za kanisa. Huko hivyo wachezi ngoma za kanisa, like you know, haina haja uende huko.
Aha.
So unapata umekaa hapo, wenzako wakitoka huko wanatoka na masto. So unakuwa tu na kiburi tu, ah, sasa huyu ananiambianga vitu gani hizi zenye wenzangu wameenda huko wamerudi.
Huyu mtu wa tene ananisho nini?
Wenzangu wamerudi ndio wananipigia next time. Sasa unakuwa tu mrudi, wewe unaenda tu.
Yes.
Sasa unaenda unarudi, unapata sasa kuna vitu zingine serious alikuwa anakukataza, sasa umeanza kuingia ndani. Yeah.
So we ilikuwaje? Maanake umeniambia ati strictness ya Buda ilifanya nika backslide kiasi
So mi ilifika hiyo strict ilifanya nikaanza tu kujibamba tu, nikakaa tu na vijana. Sasa nikakaa tu sasa kama kijana tu wa mtaa.
wa mtaa.
Sasa mimi nayumba tu sasa dance hiyo time iko nini? Sasa unajua once umekuwa tu dancer, wasichana ni kina nani?
Celeb.
Celeb, sasa wewe ni celeb. Sasa umekuwa celeb, sasa wewe ni huku tu wazungushe tu huku na huku na huku. So kufikanga baadaye bana tunajiuliza, ni nini hii niko nafanya?
So ulikuwa nao kaa ngapi hivi wakati uko celeb?
Ah, wacha tu sisi. Tutoke hapo.
Nitachoma.
Utachoma, utaharibu.
Choma bro.
Okay, nimeacha.
So at least pia hiyo celeb inaletanga kiburi pia. So unajua ukikuwa celeb na hata ujui Mungu, hata si celeb tu, ukikuwa high tu penye wasee at least wanakupea respect.
Umerankiwa.
But tena hauheshimu Mungu na vile utashuka na ama life yako itakuwa tu mbaya tu.
Wow.
So hapo hivyo ndio mimi nikasema, kwani mimi ni nini nataka kwa hii life? Nikaangalia nikasema sasa hizi story zangu mimi nakaa nachomea mzae. Nikaona wacha tu mwenyewe ni change. So mimi mwenyewe nika change tu pole pole, nikasema wacha tu.
So ilikuwa tu your personal initiative.
First nilikaa tu chini nikaangalia sasa ni life gani mimi naishi.
Okay.
As in, unajua kila msee anakuanga na ile time anakaa tu chini anaangalia life yake penye ametoka na penye unajiita, unasema unajiita kama mkutano.
Unajiita mkutano.
Lakini wengine wanafikanga kama mkutano kenye amejiita kameisha.
Kadogo hivi.
Hakuna kitu anaamua.
Anafika late.
Watu wameamua slate.
Hakuna kitu anaamua.
Manu, life yako kwa Christ, kuturn kwa Christ ilikuwaje? Nini kilikufanya ukaturn life yako kaambia, "Hey, Christ lead me and I'll follow"?
I think kitu ilinishtua, ushaipata situation yenye ule msa alikulea, my aunt akapass. Ule nilikuwa naishi naye saa hii tao, auntie yangu alikuwa at least mwenye ana provide watu wengine food pia akadai. Next mama yangu. So watu three, oh, unajua nisema huyu anakufa mwezi wa tatu, huyu anakufa wa tano, huyu anakufa wa nane.
Ala, inakuwa kama sequence.
Unaona? Yeah, sequence. So mtu akaniambia you need to go back to church. Enda uunde uhusiano wako na Mungu. Pia boss boy. Huyu pia alikuwa boss boy akaniambia, bro, unajua utausipenda kabisa wewe pia unaenda tu kufa tu saa hii.
Ala. So wewe ni kuogopa kukufa ndio ilikufanya.
Hapana, unajua no, mi nitaka nijue ni nini chanzo cha hivi vifo vyote.
Misfortunes.
Ni nini ina cause. So I had to go to church. Mimi naenda KG. Nikaenda Bishop Edward Wekesa. So the moment nilienda huko is my aunt akaniambia, I want to know where you fellowship. Ndio tuunde ile uende je kusaidia. So after nimeenda huko kwamba oh, kumbe kulikuwa na sababu ya mimi kwenda kanisa. So there are many things zimekuwa revealed spiritually, nimejua why people are dying and who are causing the death. Sio ati natural death, mtu amekufa kifo chake. Ni mtu ana trigger in the word of the spirit ana wamaliza. Na nikaambiwa with the power of my mouth I can do what? I can stop the deaths. Ama I can know why. Alafu mimi pia kule mbele I come to tell them that God is the one who made me to go through this, ndio nijue umuhimu wake, because kama watu wangekuwa basi mimi bado ningekuwa bado ni kutoka dunia.
Kama mamangu angekufa, up to now my sister pia, ikafika mahali nikakaa na sister yangu, alikuwa na sickle cell for about 3 years.
Wow.
Ndio akaga amekufa mwezi wa 4. So you see, sister yangu alifanya nikalearn vitu mingi. Alifanya nikajua kuomba na akafanya nikajua kumbe niki fast napata results, however much ni hard. So I think yani hiyo vifo zao watu bana, nimelearn vitu mingi. Mimi mpaka sasa naweza I can fight the devil even nikimuona, because kama mimi vifo za hao watu watatu zilikuja kwa ndoto yangu, but sasa mimi sikuwa najua maana yake.
Wow.
Sasa mimi hata siendangi kanisa, sasa sijui
Inamaanisha nini? Hauna ile grace ya.
ile grace ya kujua ni nini, because I'm sure kama ningejua maana yake alafu niombe hawangekufa, but siwezi laumu Mungu because Mungu anasema acha ifanyike, ndio nitamkumbusha baadaye kwamba I came to you telling that this and this it happen. I think maybe Mungu alikuwa anani prepare for the way ahead, kwamba utakuwa hivi some month to come ama some years to come and you need. Na trust me, sasa nimestand hadi wale watu bado wanatufight, they are wanashangaa kijana anatumikia Mungu mgani? Je, ameenda kwa waganga ama bado ako kwa Mungu? So I think knowing God imekuwa plus kwa maisha yangu sana sana.
Wow. Wow.
Even to hadi nikafika mahali nikaamua kuoa, because mimi nimeoa last year and the person afanya nikaoa alikuwa dada ya nyanya yangu. Nikamwambia,
Ulioa praise and worship.
In fact, mtu nilioa tumedate for 7 years. Ile sasa nikwambie ni aje?
7 years.
Unaona ile time unaona uko na fame, mwambie wewe hata huyu hata ana aje. Unaona ile mademo semanga leo unamumute kesho unamunmute. Sasa alikuwa ngati. Hivyo tu, hivyo tu, unaona? So ikafika mahali nikakuwa push. Yeye pia sijui Mungu pia akamtuma kwangu, akanipush, nataka kuishi na wewe. Nikamwambia unataka kuishi na mimi? Kuja kwanza. Akakataa, akakataa, akakataa. Nikaona huyu trick nitafuta mama. Hata mama yake nikaexplain mama yangu story niko ndani, everything, everything, tukamaliza kila kitu.
Kamwagia mamake mistari.
Alafu sasa kitu kanisave sasa kabisa, nikaenda kwa pastor kina kwa hiyo wife yangu pia akanipatia mtihani. So nilikuwa tunapata ni ukienda kwa huyu unapata mtihani nyingine, ukienda kwa unapata mtihani nyingine.
Na zote unapita.
Naweza nikapita. And I was just alone. Ushajipata kwenda kwa wakina mkwe peke yako? Kwamba hivyo.
Nimekuja jinsi nilivyo. Lakini juu uko na grace ya God, God ako na wewe, si ndio?
Yeah, so God, nakwambia yote ni vile nilienda kanisani. Na yote nilikuwa nafanya time nilikuwa niko church. Naenda church na Mungu ya Mungu nataka hii. So I think in short, Mungu akitaka kutupeleka to another level, lazima ataleta mtu fulani alafu mkuwe pamoja.
Wow.
Because up to now we're still fighting the battles, the spiritual battle. Hata vile bado ako na ball, kuna vitu bado naziona and I'm still praying to God.
We pray that God give you good time.
Yeah.
Unajua God ndo anapeana kila kitu.
Yeah.
Bossy Boy, wewe usikae hapo niambie ati saizi huna dem. Haiwezekani. Kwa sababu ile ingine uliruka.
Ile iliruka.
So uliamua kuchuja alafu ikaendaje? Are you in a relationship? Ah, sitachoma, sitachoma.
Si, okay, wacha niseme hivi. Si ati unajua mi siwezi ruka, obvious lazima kuna relationship ya, but ni si ile kuna limits, kuna relationship but limits. Yeah.
So ndio Buda sikupige ukienda nyumbani leo usiku. Do you have someone?
Okay, saa hiyo siwezi sema saa hii, siwezi sema hako because unajua mtauliza ni nani na sijui Mungu ameplan nini huku mbele, unaona? Iko ati kwa hii show bana, Boss Boy alisema ni huyu, hii harusi yake, kwani huyu anafanya nini? Huwezi jua hiyo, unajua mipango zangu si kama za Mungu.
Ati huyu anafanya nini hapa? Kweli kweli, yeah.
Yeah.
Okay. Hey, umeruka kipetero kiasi.
Yes, ameruka kabisa.
Sawa tu. Sawa tu, sitakupush sana kwa sababu unajua ni msee wa pasi. Utaenda nyumbani usikie, wewe nimesikia ukisema kwa TV.
Uko na
Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi?
Ako wapi nimuone? So, tuseme tu kwa saa hizi Bossy Boy hana mtu.
Yeah, tunaweza sema hivyo kwa sababu
Ati tunaweza sema hivyo.
siko si halali, si halali ati ile iko wazi.
Committed, Okay. Okay.
But unajua kuna ile yenye mnatafutana kwanza. So hiyo ya kutafutana niko, then mkae for sometimes, I think maybe kitu kama after 3 years, 4 years huko Ndio nitakuwa officially nikikuja hapa nasema
Manu ako na siri zako. Ona vile amecheka.
Lakini huyu msee
Manu ako na siri yako. Ni sawa tu.
kwani nimeona yako kadari kwanza.
asi.
Aseme tu.
Sasa ndio maana nimesema.
Manu, tuambie ako naye, juu wewe unamjua.
Mimi kulingana na vile mjua story najua wako naye. Hata kama nimechoma.
Sasa ndio maana nimesema, umesema niseme niko na mtu. Okay. So sasa nikisema niko na mtu utasema ni nitaje.
Oh, utaki kutaja.
Haya
Lakini
Yuko lakini utaki
nitaje.
ako, lakini
kutaja.
Yeah.
asimtaje, lakini mimi najua ako.
Okay. Hata mimi sikuwa nataka umtaje.
Oh. Yuko, lakini sasa ndio nimesema mipango ni ya nani?
Ni ya God.
Ya God.
Okay.
Yeah.
So, tuende kumaliza. What is it that you guys hii life imewafunza? Yenye unaweza kaa chini unaambia msee, msee, unaona nini? Hii kitu na hii na hii ni real kwa hii life. Manu.
Kitu cha kwanza, kifo ni kitu ya ni real.
Unaweza kuwa tuko hai leo, kesho una game.
Akisha unakufa. Second thing, you always get prepared. Kuwa tu tayari.
Kwa?
Anything that can happen in life, because God anaweza kuja hata saa hii. Are you ready? Atakuta kwanza, are you ready to go to heaven? Wataambia ngoja kwanza ni kuna best yangu mahali na nipatie 10,000 alafu tuende. Unaona? So be ready.
Ati ngoja nilipe deni ya nani, ya Bossy Boy.
Kwanza. Alafu second thing, tunaweza ambia msee saa hii, msee maybe ajui God. God ni wetu wote. Kila mtu sisi wote ni wa Mungu. Wezi, sijui nani, but ukitaka kuamua, kama umeamua ni kwenda hivi, enda. Na kama unataka kwenda huku, enda tu. Because ukienda kwa Mungu afu unarudi huko, Mungu atakuchapa. Ni mbaya sana, noma sana.
Itakuwa noma.
So in case kama unasema ni Christ, unafuata Christ, wewe fuata Christ. Then kama unajua kama uko ready for something that happen, just be ready for anything. Like, no, it's not too late.
Is it too late kufuata Christ?
Sasa nikwambie, do you know saa hii unajua Kristo ni ule ule. The difference ni experience ya kujua God, but God amepatia kila mtu opportunity ya kumjua into details. Because kama mimi sasa, mimi imagine kama nimejua vitu zenye ningejua kama niko mtoto saa hii, in span of 6 months nimejua who God is, how anafanya kazi yake. So mtu mwenye anamjua leo, mbona hana hiyo chance?
Aha.
Yeah, so everyone has a equal chance to know God, whether now, kesho, ama before, ama kabla. All of us, tuko na equal chances ya kujua Mungu. So in life, just believe in God. Work hard.
Mtoto wa pasi, ni kitu gani kwa life umekaa hivi ukaona unaweza kaa chini uambie wasee, wasee wenyewe nyi mko hapa, radenyu sijui ni gani, radenyu ni chafu, lakini kusema ukweli hii na hii iko.
Yeah. Okay, kitu mimi naweza ambia wasee ni God is real na God anafanya vitu. Okay, ukiangalia like mimi nikitoka shule graphics mimi sikuwa najua kitu yoyote. So mi hujiangalia hii knowledge ya graphics yenye niko nayo, sikuenda shule. Tunafanyanga vitu zingine mpaka msana tuuliza, wewe ulisoma shule gani? But sasa hii ni knowledge yenye Mungu mwenyewe alinipatia. Umeona? So mi kitu naweza ambia wasee tu, ukikaa tu chini Mungu aone, ukifocus tu kwa Mungu sana, zile vitu zenye unataka ama ile kitu yenye Mungu anajua itakusaidia kwa life, Mungu anakupa. Yeah.
Okay. Ukifocus kwa God na ufocus kwa vitu zenye unataka, God atakupa.
Yeah.
Cheki hii. Nilipata story yako. Uliwahi kuwa DJ. Hebu nieleze. Na ulikuwa DJ wa secular. Saizi umesema mambo na secular sitaki. Nini ilifanyika?
Okay, actually unapata most DJs wa secular, unapata show zenye wanapata ni show zingine zinakera sana. Like uende
Zinakera aje?
si ndio nataka kueleza. Okay. Kwa mfano, wacha niseme unaenda kwa klabu sasa. Hiyo show umeitwa kwa klabu. Sasa huyu ni mtoi wa pasi anachanganya wenzake huku hivi kwa klabu ile DJ yote.
Ana DJ kwa club. Ati anachanganya.
Babako ako huku hivi anatupa neno, wewe naye huku hivi unatupa vitu zako kwa crowd, uko na crowd yako tu hivi.
Ako kwa pulpit. Anasema, oh!
Uko unachangamsha mapepo na Babako anafukuza mapepo.
Aja.
Hiyo ni kitu yenye hapana. So mimi mwenyewe nikaamua wacha ni pull down at least. Hii ni ya DJ itulie kwanza. Kwa unapata tena watu wenye una deal nao ni watu wengine hata wajui Mungu, na hakuna kitu mbaya kaa kuhandle.
Okay.
Kwanza DJ bana, una deal na walevi, una deal na kina nani?
But cheki, si Christ alikuja kwa wale unrighteous ne?
Yeah.
Unrighteous. So mbona useme ati mimi ni mtoto wa pasi kwa klabu mimi siwezi enda kumix? But unafaa uende umix kule kidogo kidogo, unaekako gospel kiasi, eh? Unaekea gospel kiasi, unawatest.
Okay, so Jesus alikam kwa wale for the evil ones, ndio?
The unrighteous.
The unrighteous. Jesus had grace yenye Jesus alikuwa nayo si yenye mimi niko nayo. Okay, tena hapo hivyo kwenda kwa club, Jesus hiyo ni purpose yake. God sent him to do.
Kufulfill the purpose.
Yeah. So mi nani amenituma kwa club?
Si Jesus.
Jesus. Ingekuwa ni Jesus amenituma kwa club, ningekuwa bado niko huko, hata hiyo club ingekuwa kanisa.
Uko huko.
So hiyo haikuwa Jesus. Tena mi mwenyewe ninge vitu ingekuwa ni Jesus ningeangalia hawa sasa wanafanya vitu mbaya. Jesus mwenyewe angenipatia the knowledge ya kufanya wase wafanye vitu poa. Yeah.
So Bossy Boy, leo hii unasimama hapo unasema huwezi hang out na mse mwenye ako ile side ingine.
Sijasema hivyo. You hang out, una hang out nao, but kuna vile unajua uki hang out na yeye first of all atajua you are saved. So mwenyewe atakaa na wewe akijua huyu jamaa Mi baadhi mara mingi mimi nilikuwa napenda sherehe.
Kuna limit.
Sisi wote wawili tulikuwa tunapenda kwenda kusababisha kwa sherehe ile hujaiona.
Kusababisha.
Lakini sasa unapata msee mmefanya sherehe tunakuanga ma MC saa zingine kwa birthdays ni mnafurahisha mpaka mtu anasema nyinyi ni watu wangu sana, wanatupatia nini?
Gig.
Anawapatia pombe. Sasa mnamwambia sisi si watu wa pombe bana. Inabidi ametupatia kama ni pesa.
Sisi tupatie chai.
Chai ama kitu
Chai na
Chai ama pesa.
kingine, ama mzinga ya soda.
maji.
Leta tu thermos hapo hivyo na chai, sisi tutaelewana.
Okay. So tukimaliza, Manu, nataka nikupatie chance uongee na ule mse mwenye ana struggle. There are so many struggles, by the way, like you struggled growing up without parents. Kuna mtu akukaa wewe ana grow bila parents. Kuna mse mwingine ana struggle na addiction, ana struggle na mental stability. Nataka umuongeleshe msee, nataka uchukue opportunity umwambie hiyo struggle yako siku moja kitajipa, please.
So any person anawatch leo, being a Father's Day, my point ni kidogo, just focus on yourself. Usiangalie jirani anafanya nini, because kila mtu kwa maisha alistruggle. Even Jesus, kuna vitu ambazo alifanya ambazo alitumwa na Mungu, alipitia machungu. The same way pia kwa dunia machungu hakuanza saa hii. Hata ukiangalia kwa Biblia kulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Job. Yeye pia alipitia this pain ambazo kila mtu anapitia saa hii. So what you do, just focus on yourself, focus on God. Kama hujaokoka, I can't say, because God is all over, ni wetu wote. So what you do, just go in your knees, ukimwomba Mungu atakusikia. But remember, focus on what is right, because if you want to live long, just do the right thing and always submit to authority, because unaweza kuwa labda unapitia struggle but bado unasumbua watu wenye wako kwa sheria, maybe wana keep peace ama wanatulinda. You'll never go anywhere. But all in all, just humble yourself in every situation that you're in. Accept what you are in, whether unapitia maneno gani na because ule mtoto analala kwa street na ule analala kwa malazi mzuri sana, wako na same challenges. Difference ni kwamba yeye amelala nje na amelala ndani, but struggle ni ile ile. Joja, usikufe moyo, jitie moyo, maisha ni mapambano, na kumbuka kwamba kwa kila jambo ambalo unapitia, Mungu ako na wewe.
Nimependa sana hiyo place yenye umesema Kila mtu ako na shida tofauti tu, ni huyu mwenye ako kwa street ako na shida za baridi na huyu mwenye ako kwa duvet ako na shida za duvet, pengine kunguni wamejaa huko.
Baridi na huyu ako na shida za
Wanaitwa mabrother.
Mabrazo.
Ma comrades. So it's your time, Bossy Boy, ongelesha yule mtu mwenye ako kwa ile side ingine, vile wewe ulikuwa kwa ile side ingine na uka make decision ukasema, "Hey, cheki, this is the path I want to go and Jesus, please lead me and I'll follow."
Okay. Mostly ni kwa vijana tu wenzangu. Mi tunawaambia tu ni kwamba ni ile amja realize kwamba Christ anawapenda. Yesu anawapenda vile mko tu hivyo. Kuna vitu zingine unaweza kula kitu mbaya, unaweza kuna bini unafanya hiyo, unafanya vitu mbaya mpaka zina to a limit that unaona wewe hufai kwenda church. Ukienda church watu watashangaa na wewe. Hapana, Christ anakupenda tu vile uko hivyo. Ukifika yeye mwenyewe anajua vile atakufanya. Christ is so compassionate. Atakusamea, haijalishi ati umeua mtu, umefanya nini. Hakuna dhambi yenye Mungu asamehe. Sasa ni wewe mwenyewe ukuje kwake, alafu ukae tu chini uangalie life yako. Ukiangalia life yako mwenyewe utagundua ni vitu mbaya umekuwa unafanya. Na hizi vitu mbaya umekuwa unafanya, Mungu amekuanga tu amekupatia gift. Kuna gift tu Mungu amekupatia tu ya life. Unaishi lakini unafanya vitu mbaya. So ni time yako ukae chini uangalie kama unafanya vitu mbaya na Mungu bado amekupatia life, kuna kitu Mungu amekupatia great. Na je, ukifanya vitu poa, si kuna the big things coming ahead. Sasa ni wewe mwenyewe tu uamue ukam kwa Mungu.
Oh, thanks. Ati kuna vitu mbaya unafanya na bado God amekupatia grace.
Yeah.
Na je, ukifanya vitu poa itakuwa more grace.
Kwa more.
Thank you so much guys for coming through. Thanks so much for finding time to be with us here on this beautiful day, Father's Day. By the way, happy Father's Day to every responsible dad out there. Usijali, mwanaume ni kung'ang'ana. Siku moja kitajipa, si ndio? So wase, thank you so much for coming through. Saizi nataka niwaache, nakimbia kule studio nikutana na DJ Viano na Bill Hawelomba tumalizie the last hour.
Sawa sawa.
So thank you, thank you so much. Aya, tupatane hiyo side ingine tukipiga the last hour, mtazamaji. Naitwa Samuel Munai and this has been the blessed one where we sat down with this blessed young men, young men of God. Karibu niseme and women. So on that note, twende break.
Haya.